Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Mimi kwa jina naitwa James Mpoka, ila maarufu kama Tigo. Ni mfanyabiashara wa hapa sokoni, pia ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga wewe.
Ndio.
Sasa tumeona Young Africans mlikuwa mnahitaji zaidi kufanya makubwa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini mpaka hivi sasa mechi tatu mmeweza kupata sare mechi mbili na mmeweza kufungwa mechi moja. Bado mko mnaburuza mkia. Shida iko wapi ndani ya Young Africans?
Ninashukuru kwa ajili ya swali lako na nitalijibu kwa wepesi sana. Ali Kamwe, msemaji wa Young Africa, kabla ya mashindano haya kuanza, alizungumza, sisi shida yetu Yanga ni kufika makundi. Sawa eh? Hayo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na yeyote katika Mungu yanawezekana. Kwa sababu msimu uliopita tulifeli klabu bingwa tukatolewa. Tukaenda shirikisho tukatolewa suluhu hapa. Lakini tulivyokwenda kwao tukakomaa na tukaweza kupita na moja kwa moja mpaka fainali. Kwa hiyo maneno ya msemaji wa Yanga mwenyewe ni kwamba nia yetu na malengo yetu ni kufika wapi? Kufika makundi.
Sawa, kwa namna ambavyo umetazama Yanga ya Master Gamondi na ukifananisha na Yanga ya Nabi, unadhani ipi ambayo ilikuwa ni bora zaidi kimbinu?
Ni sahihi kabisa. Yanga ya nianzie huyo nyuma huyo Nabi. Yanga ya Nabi alianza naye kwa kujitafuta. Tumekuwa tunatolewa tu klabu bingwa. Lakini baadaye akafanya vizuri mara hii mara moja. Sawa eh? Na ya huyu mheshimiwa wa sasa Gamondi amekuja tu ndani ya siku 10 kacheza mechi ya kirafiki akapiga mpira mwingi. Akaja tena kuanza ligi akaanza kwa spidi kali. Kwa hiyo tunaona hata takwimu zake zinakwendaje, zinakwenda vizuri, na mpaka sasa ndiye ambaye anaongoza ligi na ni mgeni huyo. Yule kocha wa zamani wa Simba mpaka sasa ameshafukuzwa na huyu Gamondi. Kwa hiyo tunatarajia makubwa kutoka kwa Gamondi. Mpaka kufika hapa tulipo, tunamshukuru Gamondi kwamba ni kocha mzuri na ni bora kabisa.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema kwamba wanamuona Master Gamondi kama ni muoga kufanya sabu, lakini pia kama mbinu kama ameishiwa hivi, anajaribu kuweza kuwatumia wachezaji wale wale kila siku.
Na
Wanahitaji kuona Mudathiri ya Shua Boy waweze kupata nafasi, huenda nao wana kitu ambacho wako nacho.
anachokifanya ni kitu sahihi. Lazima kawaangalia wale mastriker wa kimataifa waliocheza huko, alafu ndiye ambaye anawachezesha kwa sababu ni mgeni, lakini anavozidi kukaa nao ndipo atazidi kuijenga timu. Sawa eh? Hicho ndicho kilichopo. Kwa hiyo ubora wa Gamondi ni huu tunaouona wa kuchezesha mastriker wale wale. Hajafanya makosa. Alifanya makosa kwenye ligi. Alicheza na hawa timu gani ambayo walifunga Yanga? EF. Wale ni kwamba alibadilisha kikosi akaweka kina Shwaboi na nani, lakini ndo tukapata kufungwa. Lakini angeweka squad yake kusingekuwa na tatizo. Kwa hiyo ameamua kuchezesha mastriker, alafu hao wengine bado anawasoma taratibu. Sasa mashabiki tusiwape pressure, tusimpe pressure kocha. Hapana. Yeye ana mfumo wake na anataka mafundi wa aina yake, lakini tusimpangie.
Sasa kwa namna ambavyo umetazama performance ya wachezaji wa Young Africans kwenye michezo ya kimataifa, unadhani shida iko wapi? Kwa sababu mnatengeneza nafasi nyingi zaidi lakini mabao ni machache.
Ni sahihi kabisa. Kocha mpya na kuwa na mabao machache ni kitu ambacho ni cha kawaida. Sawa eh? Lakini kama tungekuwa na Nabi tungezungumza mengine. Lakini kwa kuwa tuna kocha mpya na umeshazungumza mwenyewe kwamba Tofauti ya kikosi cha kwanza kile cha Nabi na cha huyu. Cha huyu ni lazima kitoe matokeo yayo, lakini kwa safari ambavyo ninaiona kwa wachezaji tulionao ni kwamba kama Gamondi angekuwa ni kocha tokea zamani, ilikuwa tu sisi tunapasua. Na uelewe kwamba timu ya zamani tulibebwa na mchezaji mmoja anachukua nafasi ya watu wanne, Mayele. Hawamui, tumempa mtihani. Hatuna namba 9 pale anayechekecha, hayupo na kuamua matokeo. Safari tunaye mwingine kabisa ambaye si 9, ambaye ni Pacome Zouzoua, na anafanya vizuri. Mechi hizi mbili katuokoa yeye.
Lakini si mlifanya usajili wa namba 9, yupo Clement Mzize, yupo Kennedy Musonda, yupo Hafiz Konkoni. Shida iko wapi Young Africa?
Tulifanya hao, lakini tukaleta kocha mpya. Kwa kuleta kocha mpya na mfumo wa wale, ameona vitu viwili haviendani kabisa. Anahitaji mchezaji anayefanana na yeye anayemtaka. Sasa Yanga wamtimizie hitaji lake. Ikitokea hapo kuna tatizo, Yanga sasa tuseme kuna matatizo.
Sasa kitu gani sasa kifanyike ili kuhakikisha kwenye mechi zilizosalia mnakwenda kucheza vizuri na kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata robo finali?
Mechi zilizo sahihi, ningeomba atumie mfumo ule wa mechi ambao tulifungwa 3. Ule ule waliyeshambulia kwa spidi, ina maana wale walitumia uzoefu kutufunga. Lakini sisi kama mpira wa jana tungecheza na mfumo ule, tungewashambulia zaidi, tungewafunga na mambo yangekuwa shwari. Tena ni zaidi ya 2 bila tatizo kabisa.
Wana Yanga mjamisi Jesus Morocco.
Hatujamisi bado kwa sababu pengo halijaonekana. Tunachomwomba tu kocha, mechi ya jana asikalili, kwa sababu kacheza mechi moja akafungwa 3, akaona hapa hapana, hapa nitumie mabeki wanne huku nyuma, alafu mbele kuwe na striker huyu na huyu. Hapana. Kinachotakiwa yeye sasa hivi atumie mfumo ule kama kwa mechi ya jana, angeshambulia sana, angepata mawili matatu, angetulia bila tatizo. Ila akatumia mfumo huu, baada ya kufungwa akajua kila timu inacheza kama wale, kumbe kila timu inacheza na mfumo wake. Alafu pia kuna bahati nayo, ile yawezekana ni bahati tu. Kwa hiyo bado wana Yanga hawapaswi kukata tamaa. Niseme linawezekana Yanga kupita na kufika robo, kwa sababu mwaka jana walipita katika tundu la sindano, wamemtoa Mwarabu ndio wakaingia. Mwaka huu nini kitawashinda kwa mechi 3 ambazo zimebakia? Wanaweza, ila asicheze kila mechi kama ile iliyomwathiri kule, hapana.
Sasa zungumza neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama hivi sasa, unaambia nini na anga yako? Maana kuna baadhi ya watu wengine mashabiki wa Young Africans kama wamekata tamaa hivi.
Kwa waliokata tamaa upande wa Da Young African, niwaombe kwamba wasikate tamaa, kwa sababu mwaka jana walipita kwenye tundu la sindano mpaka kufika fainali, na mwaka huu manake katika mfumo ule ule tutarajie hilo. Upande wa pili tusitarajie kwamba matokeo kuwa chanya kama mwaka jana. Sawa, kuna kufungwa, kuna sare ama kuna kushinda. Ina maana tukubaliane na maneno ya msemaji wa Yanga, shida yetu kufika makundi. Kwa hiyo hapo tuwe na amani na furaha na tusiumize vichwa. Mimi mwenyewe nilibeti na nimefeli, nimeliwa hela tayari, na bado na furaha na amani.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania.
J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.